Joel chapter 2 verse 12. Joel chapter 2 verse 12 to 13. Joel chapter 2 verse 12 to 13. Nataka Diko anisomee. Najua kwa simu yake ya Biblia ya Kiswahili. Joel chapter 2 verse 12 to 13.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika lugha ya Kiswahili. Joel chapter 2. Joel mlango wa pili mstari wa 12 hadi 13. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Mlango mstari wa 13. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Hilo ndilo neno.
Amen. Bwana Mungu, tunasema ni asante kwa nafasi hii na kwa neno ambalo Mungu umeleta mahali hapa. Tunaitisha ufunuo wa Roho Mtakatifu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika neno hilo, kwa kuwa Mungu unasema na neno lako halirudi bure, bali ni lazima likatimize mapenzi yako mahali hapa Ebeneza. Acha neno hilo Mungu ukalitamalaki na ukalitawale na likatufundishe tukapate kuelewa kila ambacho Mungu unanena na mioyo zetu. Utukufu wote tunakupa wewe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na takuamini. Amen. Katika neno la leo ningependa kuzungumza kuhusu toba. Ninazungumza kuhusu toba. Bwana Yesu asifiwe. I am speaking about repentance, ambayo kitabu cha Joel kinasema ya kwamba na tukamrudie Bwana Mungu wetu. Tumrudie katika kufunga na katika maombi, tukamrudie katika kulia. Na inasema ya kwamba Mungu wetu ni mwingi wa rehema na huruma, yeye si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kuhusu toba, kuhusu repentance, kwa sababu tukitazama maisha ya sasa ni maisha ambayo ukitazama unaona ya kwamba wakati mwingine unahisi kuchanganyikiwa. Wakati mwingine unahisi hauna mwelekeo wa maisha. Haswa kama vijana, kuna changamoto mingi ambazo zinatukumba kama vijana. Tuko katika ile hali ya kung'ang'ana na maisha ya kiroho na tunang'ang'ana katika maisha ya kimwili. Kuna vitu ambavyo mwili inatusukuma tunapata tumefanya, na kisha tukiwa tumeanguka katika dhambi tunahisi ya kwamba tumechanganyikiwa, tunahisi ya kwamba hatufai tena mbele za Mungu, tunahisi ya kwamba hatupaswi hata kuitwa tena watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ambayo tuko ndani, katika maisha ambayo tunaishi na katika umri ambayo tuko nayo, tunapotazama katika neno la Mungu, Mungu alichagua watu wengi ambao bado ni wachanga katika miaka, na akawainua katika madhabahu yake, na akaachilia neno lake katika kinywa cha hao watu, kwa sababu walikubali kumtumikia Mungu. Hawakutazama miaka, hawakutazama vitu ambavyo watakosa kufanya, hawakutazama ile situation ambayo wako ndani, lakini walikubali sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapotazama katika kanisa siku ya leo, ninaona kila mtu ni kijana. Kuna wakati tukawa tunafanya harambee na Diko na akasema Ukitazama hapo unaona mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ujumbe wa siku ya leo ni ujumbe ya vijana, ujumbe ambao Mungu anazungumza nasi kuhusu toba. Tunang'ang'ana na vitu mingi katika maisha. Tunang'ang'ana na ile roho ya usherati ndani mwetu. Tunang'ang'ana na ile roho ya kiburi ndani mwetu. Tunang'ang'ana na ile roho ya uongo ndani mwetu. Tunang'ang'ana na ile roho kukosa utakatifu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kuwa kijana ni maisha ambayo wakati mwingine unashangaa, na kweli nimeokoka kweli ama sijaokoka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaamka tu unahisi ya kwamba mimi siku ya leo sijisikii kuomba. Unahisi ya kwamba mimi ninataka leo nitembee tu kwa marafiki zangu, nikafanane na marafiki zangu, wasiniite tena mwokovu, wasione utakatifu ndani mwangu. Kwa sababu tunapotembea na marafiki, wakati ambapo unasema mimi ni mwokovu, wanasema wewe ni mtiaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema mimi nimeokoka, wanasema wewe ni mshamba. Na hasa kwa sababu hatutaki kuitwa washamba, tunataka tukue kama wale. Hatutaki tujitambulishe wokovu wetu kwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi katika maisha yetu tumemkana Yesu kwa sababu tumeogopa majina ambayo tutapatiwa. Tumeogopa jinsi watu watatuchukulia. Sisi kama vijana, unapata wasichana wanakuzunguka na unakuja unasema, na kweli hii mtego nitatoka kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika mahali tunasema hata Mungu anaelewa, nikianguka na mmoja nitakuja niombe msamaha mbele ya Mungu na Mungu atanisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika toba ambayo ninazungumza siku ya leo ni toba ambayo Mungu anasema na turarue mioyo zetu, si mavazi. Katika mioyo zetu tumaanishe, kuna watu wengi wanatenda dhambi lakini wanasema nitaomba tu msamaha. Hata Biblia imesema na Mungu ni mwenye rehema, yeye hasira yake si ya haraka, atanisamehe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumuzi kuhusu toba hiyo ambayo unajua. Ninazungumza katika toba ambayo unatoka katika moyo wako, ya kwamba umekuwa katika room wewe na msichana, huyo msichana amevaa uchi, lakini umekataa, umesema ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na lazima Mungu anipatie ushindi katika majaribu haya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana ama tumepotezana. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Ninazungumza na mtu ambaye alijipata kwenye dhambi na tayari alikuwa ameanguka na anashindwa ataamka aje, anashindwa atafanya nini. Hata kama anajaribu kutoka kwenye dhambi, lakini mara nyingi anajipata tu pale ameanguka. Mungu anasema ya kwamba na tumrudie, tusizidi kukaa katika dhambi. Mungu anajua ya kwamba sisi ni vijana, ndio. Anajua kuna changamoto ndio za kimwili, na hata kuna nyakati Paulo akasema ya kwamba kuna maisha ninatamani niishi, ninatamani nimpendeze Mungu. Na ukumbuke ya kwamba huyu ni mtume ambaye anazungumza. Huyu ni mtume wa Mungu ambaye alikutana na Yesu. Yesu akamfanya akafunga siku tatu. Siku tatu Paulo hakuli, siku tatu Paulo haoni. Mungu amemfunga macho ndiposa akamfundishe ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ambaye alikuwa juu ya farasi na hata farasi ikazungumza. Lakini Paulo baada ya kutembea na Yesu, baada ya kutenda miujiza ambao Biblia inasema na hata kivuli chake kilikuwa kinaponya wagonjwa, hata kitambaa chake kilikuwa kinafanya miujiza. Naye Paulo anafika mahali na kusema kuna maisha ninatamani niishi, ninatamani niishi maisha utakatifu, ninatamani nikampendeze Mungu, lakini mara nyingi ninajipata nimeanguka katika dhambi. Na sasa kama Paulo anazungumza hivyo, na sisi ni watoto Wa Mungu. Hata sisi, unajua Biblia inasema ya kwamba Yesu hakumwangamiza shetani. Kwa sababu Yesu angemwangamiza shetani, hatungelikuwa tunatenda dhambi. Yesu angeangamiza shetani, hatungekuwa na majaribu ambayo tunapitia. Lakini kwa sababu Yesu hakumwangamiza shetani, inamaanisha tunatarajia majaribu mengi, tunatarajia mapito mengi, tunatarajia mambo mengi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema ya kwamba haya yote yananishinda, lakini ni Yesu anayenifanya mimi kutenda mapenzi ya Mungu. Ninang'ang'ana na roho ya usherati, ninang'ang'ana na roho ya ulevi, ninang'ang'ana na roho ya kuvuta sigara, lakini kwa nguvu zangu siwezi. Na ndiposa Mungu anasema siku ya leo ya kwamba tumrudie katika mioyo zetu, tukamrudie katika maombi, tukamrudie katika kufunga. Mungu mwenyewe tunapomrudia, wanasema ya kwamba na si mwingi wa hasira. Wakati Mungu anakusamehe, hata kumbuka dhambi zako tena. Wakati unamrudia Mungu kwa kutubu, wakati unamrudia Mungu kwa kuomba na kulia ya kwamba Mungu, ni kweli nilidanganya hivi, na mimi ni mtoto wako, sipaswi kudanganya. Ni kweli Mungu nilitenda dhambi ya uzinzi, na mimi ni mtoto wako, sipaswi kufanya hivyo, bali Mungu nisamehe na unisaidie nisije nikatenda tena. Nisaidie nikasimame tena katika uwepo wako. Nisaidie Mungu kama kijana. Kuna majaribu ambayo yako mengi kwenye maisha, lakini unasema ukiwa ndani mwangu unanipa uwezo wa kushinda kila majaribu. Unapomrudia Mungu, anapokusamehe hata kumbuka tena. Ni wewe tu utakuwa unaomba ukijikumbusha. Wakati ambapo unainua mikono yako na kuabudu Mungu, na shetani anakukumbusha, kumbuka tu ule msichana, kumbuka tu vile ulijificha na ukavuta sigara, kumbuka jinsi ulifanyia yule mwanadada. Wewe unaomba, lakini shetani anakukumbusha. Bali Mungu hana haja na dhambi yako tena, kwa sababu ameachilia msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshaachilia msamaha. Wakati ambapo unakuja mbele za Mungu, anaachilia msamaha na anasahau dhambi zote ambazo umetenda. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba na wakati ambapo tunaokoka, when a new man is born again, he becomes a new creation. The old has gone and the new has come. Ya kwamba ya kale yamepita, sasa tazama mapya yamekuwa. Wakati Mungu anaachilia msamaha, si kama binadamu. Binadamu anapokusamea atakukumbusha, ukumbuke ile siku ulinitukana, ukumbuke ile siku nilikuomba pesa ukaninyima, ukumbuke ile siku ulichonifanyia. Lakini wakati Mungu anakusamehe, anaachilia msamaha wa milele, anaachilia msamaha wa ajabu. Anapoachilia msamaha, akuachilii katika ile hali uliyokuwa ndani. Mungu anapotazama moyo wako, kuna mtu anaomba msamaha lakini anasema kesho amepanga date, anafaa kutane na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaomba msamaha lakini tayari ameshapanga dhambi ambayo anaenda kufanya tena. Lakini wakati ambapo unaomba msamaha mbele za Mungu, wakati ambapo unanyenyekea mbele za Mungu, kitu ambacho Mungu anatazama ni moyo, anatazama matamanio yako. Je, katika msamaha huu ni nini ambacho unatamani? Ni nini ambacho unatarajia? Ni nini ambacho unataka? Kuna mtu anaomba msamaha na anasema kudanganya siwezi achana nayo. Kuna mtu anaomba msamaha na anasema usherati siwezi achana nayo. Kuna mtu anaomba msamaha anasema ulevi siwezi achana nayo. Lakini siku ya leo kitu ambacho Mungu anasema ya kwamba tumrudie katika mioyo zetu, si kurarua mavazi, lakini kurarua moyo, kuacha roho akatawale na kumwambia Mungu, kweli ninatamani tu nifanane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotutamani ni kwamba Mungu, si mapenzi yangu kufanya hiki, si kupenda kwangu, Unisamehe, sijaleta fungu la kumi, si kwa sababu nimetaka, lakini ninaitisha msamaha, na Mungu nisaidie niwe nikileta. Nipatie roho ya kutoa, nipatie roho ya kurudisha katika nyumba yako, kwa sababu wewe ndiye umeniwezesha kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananyang'anya Mungu sadaka, wananyang'anya Mungu fungu la kumi, lakini hawahisi hukumu ndani ya moyo. Ukisoma katika kitabu cha Malaki, Biblia inasema ya kwamba na tukarejeshe yale ambayo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi wa Kristo tunadhani kutenda dhambi tu ni usherati na kudanganya na ulevi, lakini hata kumwibia Mungu sadaka ni dhambi. Haleluya. Mungu mwenyewe anasema munijaribu na matoleo yenu na muone kama sitafungua milango na madirisha ya baraka katika nyumba yenu. Lakini Mungu tena anasema unaponiibia katika nyumba yangu, nitatoboa mifuko yenu, mtaweka fedha na zitakuwa zinaanguka. Haleluya. Ushaitembea na mfuko yenye imeraruka, yenye ukiweka pesa imeshaanguka. Mungu anasema tunapomuibia, unaweza kuwa unajiuliza, na hiyo umasikini nitatoka vipi? Kwa nini ninafika mahali ninakosa pesa? Kwa nini nikipata pesa magonjwa yanainuka? Kwa nini nikipata pesa nikiona nyumbani vitu zinafanyika tu, unapata mzazi amekuwa mgonjwa? Kwa nini tu wakati ambapo ninapata pesa ndio ninakuwa na madeni? Ni kwa sababu tunamuibia Mungu katika nyumba yake. Lakini tunapokuwa waaminifu katika nyumba ya Mungu, maisha yetu tukawe watakatifu. Mambo ya pili, tukawe watoaji, tukamrudishie Mungu kile ambacho ni chake, kwa sababu Mungu hataki pesa mingi kwetu. Haleluya. Mungu hajasema tukipata 1000 ulete 1000 kwake yote. Mungu hajasema ukipata 200 ulete hiyo 200 yote kwake, ati ndio inaonyesha uaminifu. Kile ambacho Mungu anataka tu ni fungu la kumi, ya kwamba ukipata 200 shilingi 20 tu ndio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata shilingi 1000, yani 100 tu kwa hiyo 1000, wewe unabaki na 900, Mungu anakula 100. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pesa mingi kweli. Imagine Mungu amekupatia 1000, wewe umekula yote. Huenda ikawa Mungu alikuwa afungue baraka upate 10,000, lakini kwa sababu umekula 1000 yote, umepoteza baraka ya 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja katika Biblia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mtu huyu hakukuwa ameokoka, lakini alikuwa anakuja kanisani, lakini hajaokoka, na akikuja kanisani ni mtoaji. Anakuja kanisani, anatoa sadaka zake mbele za Mungu na anarudi nyumbani. Anakuja kanisani, anatoa sadaka zake mbele za Mungu. Kuna wakati Yesu alishuka na akasema ya kwamba, akamshukia na akasema, kwa sababu sadaka zako zimefika mbinguni, kwa sababu ya sadaka zako ambazo unatoa katika madhabahu ya Mungu imefika mbinguni, wewe pamoja na nyumba yako yote imekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu umefika katika nyumba yako. Tunapotoa sadaka kupitia tu sadaka ya Abeli, ambaye Abeli alileta mbele za Mungu, Mungu akaachilia baraka, na hadi wa leo tunasikia damu ya Abeli bado inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine hahitaji pressure, hahitaji kung'ang'ana. Kuna vitu zingine tu unaposoma neno la Mungu na kufanya jinsi Mungu anavyotaka, vitu zinajifungua tu. Unapata kibali kwa maisha yako, unapata ndio unafanya kazi, lakini afya imejaa katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kuhusu baraka, wengi wanadhani baraka ni pesa. Mtu anadhani baraka ni nyumba kubwa. Mtu anadhani baraka ni magari. Lakini kuna baraka katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka katika ufalme wa Mungu. Kukuwa na afya ni baraka tele. Unaweza kuwa na pesa lakini umekosa afya.
Hizo pesa haziwezi kukusaidia. Unaweza kuwa uko na pesa lakini hauna amani. Pesa haziwezi kukusaidia kupata amani. Lakini wakati Mungu anaachilia baraka kwa maisha ya watoto wake, Mungu anapoachilia baraka, Harrison niamshie Abi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaachilia baraka, si kama zile za mashetani ati anakuachilia na conditions. Haleluya. Ati anaachilia na conditions. Mungu akiachilia baraka, hayuko limited kwa baraka zake. Akiachilia baraka, anaachilia baraka kila upande. Anaachilia baraka ya fedha, anaachilia amani, anaachilia afya. Yaani akiamua kuachilia baraka, anaachilia baraka zote. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja ama nimewapoteza. Sijui kama tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatujatoka pale kwa toba. Mara nyingi unapata vitu zinaenda tu hivi hivi, ni kwa sababu kuna mahali ambapo umekosea Mungu. Na uende kama unajiuliza, nimekosea Mungu vipi? Kwa sababu mimi sijafanya usherati na mimi sijadanganya, na sasa nimekosea Mungu vipi? Na kama ni maombi mimi naomba, kama ni kuja kanisani na kuja kanisani, ni kwa nini maisha yangu inaenda tu, haiendi vile ambavyo ninatarajia? Huende kawa umemwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa tujitazame maisha yetu, tuangalie ni wapi ambapo hatuenendi kulingana na vile Mungu anataka. Kwa sababu Mungu anapoleta neno lake la toba, mimi hata sikupanga nihubiri kuhusu toba, lakini wakati Mungu analeta toba, si injili yako tu, lakini ni injili ya kila mmoja. Ni injili hata mimi niko ndani. Inapaswa nijitazame, nijiangalie ni wapi nimekosea, ni wapi ambapo nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na tuone kama Mungu ataachilia baraka katika maisha yetu. Kitu ambacho Mungu anahitaji ni moyo uliobondeka, moyo ambao unatamani kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu anasema yeye ni mwingi wa rehema, na tunapoenda mbele za Mungu kutubu, tusije tukakumbuka tena dhambi zetu, kwa sababu Mungu ashatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea katika hiyo neno la Joel, Biblia inasema na Mungu mwenye huruma anatusamehe na zile miaka ambazo zimeliwa na nzige, zile vitu ambavyo tumepoteza katika maisha kwa sababu ya toba ambayo tumeleta mbele za Mungu, Mungu anarejesha. Wewe kama unajitazama unaona, ai, na miaka yangu inasonga, mimi hata sina nyumba nyumbani, miaka yangu inasonga, mimi hata sina ndoa, miaka yangu inasonga, hata sina kazi nzuri ambayo ninaweza nikasema. Lakini siku ya leo Mungu anasema tunapomrudia katika toba, tunaponyenyekea mbele zake, anarudisha zile miaka ambazo zimeliwa na nzige. Kwa sababu wakati huu kuna mtoto ambaye ako na miaka 16 na ako na gari. Haleluya. Ama ni uongo? Kuna mtoto ako na miaka 16 lakini ako na gari. Na kuna mtu ako na miaka 40 ana hata nyumba nyumbani. Lakini Yesu anasema na zile miaka zote ambazo tumepoteza, wakati ambapo tumekuja na tumejisafisha mbele zake, tumejitakasa mbele zake, anarejesha zile zote ambazo nzige imekula, zile miaka ambazo nzige amechukua, Mungu anarejesha. Sijui ni nini ambacho kimepotea katika maisha yako. Sijui ni wapi ambapo unatazama unaona ya kwamba maisha yangu haiendi vizuri. Sijui umefika mahali ambapo unahisi mimi sijui sasa niende kwa nani kwa msaada. Sijui ninahitaji tu advice. Hakuna advice ambayo unahitaji. Wewe kitu ambacho unahitaji ni kunyenyekea mbele za Mungu. Ni kunyenyekea mbele za Mungu na kutubu zile dhambi ambazo umetenda na zile ambazo umetenda bila kujua. Ni kutubu tu mbele za Mungu na Mungu anaachilia mwelekeo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tusimame kwa miguu yetu. Ukitafakari tu maisha yako, ni wapi ambao unaona hauendi sawa katika wokovu? Ni nini ambacho unang'ang'ana nacho katika maisha yako?
ambacho unaona hii kitu kinanirudisha nyuma kwa wokovu, kinanifanya nisihubiri injili, kinanifanya nisifanye uinjilisti, kinanifanya nisitende mapenzi ya Mungu. Tazama tu maisha jinsi ulivyo, na kama unahisi maisha yako iko sawa pia ni sawa. Kama unahisi ya kwamba wewe umefika mahali unataka kufika pia ni sawa. Lakini tunataka kuenda kutubu mbele za Mungu ya kwamba Mungu akatuhurumie na akatusamee. Kama ni kumuibia sadaka, kama ni kumuibia fungu la 10, tumwambie kwamba Mungu tusamee, kwa kuwa ni wewe umetupatia hizo pesa, lakini sisi tukachukua kama yetu, tukakosa kufanya vile ambavyo unataka. Lakini kuanzia leo utusaidie Mungu, tukafanye vile ambavyo neno lako linasema. Utusaidie tutende mapenzi yako Yesu. Enda tu mbele za Mungu, anza kuzungumza na Mungu. Sijajua unang'ang'ana na nini kwa maisha yako. Sijajua ni nini ambacho unang'ang'ana nacho. Lakini siku ya leo Mungu ako tayari kusikiliza toba yetu. Mungu anasema ya kwamba na tumrudie tukiwa tunalia na kuomba na kufunga. Tumrudie na moyo uliobondeka. Na Mungu ni mwenye huruma na rehema za tele, atatusamehe kwa sababu si mwepesi wa hasira. Tunapomrudia Mungu, zile miaka zilizoliwa na nzige, vile vitu ambavyo tumepoteza kwa maisha, Mungu anarejesha. Kama ni watoto tumewapoteza, Mungu anarejesha. Kama ni masomo tuliyopoteza, Mungu anarejesha. Kama ni kazi tuliyokuwa na kazi nzuri na tukaja tukaipoteza, Mungu anasema ya kwamba anarejesha. Kama ni ndoa, Mungu anarejesha. Chochote ambacho unahitaji, Mungu anasema ya kwamba tunapotubu mbele zake anarejesha yale yote ambayo yameliwa na nzige. Sijajua unang'ang'ana na nini, lakini ambia Mungu siku ya leo nimekuja. Sitaki ning'ang'ane na uongo tena. Sitaki ning'ang'ane na usherati tena. Sitaki ning'ang'ane na ulevi tena. Sitaki ning'ang'ane na sigara tena. Ninataka Mungu uingie ndani mwangu, ukanitengeneze, ukanitengeneze, ukanipe uwezo wa kushinda kila majaribu, wa kushinda kila mitego ambayo adui anaandaa. Achilia nguvu ndani mwangu, achilia uwezo ndani mwangu. Acha Mungu nikawe chombo mbele zako, ukanitengeneze, ukanifinyange, niwe jinsi unavyotaka, niwe jinsi unavyotaka.
Unacho ukainuliwe
Achilia msamaha wako, achilia damu yako takatifu ikatuoshe, ikatutakase, ikatuoshe, ikatutakase, ikaoshe dhambi zetu katika mioyo zetu, ikatusafishe katika maneno yetu, tusafishe katika matendo yetu, tusafishe.
pokea uinuliwe Yesu, ukatutakase
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikaachilia utakaso, ikaachilia utakaso, ikaachilia utakaso, ikaachilia utakaso, ikaachilia utakaso.
Asante, asante asante
Tumekuja utusamehe, tumekuja utusamehe, tumekuja utusamehe.
Bwana, Roho tusaidie.
Uturejeshe katika njia zako, uturejeshe katika njia zako.
Asante Yesu, maana tumekuona ukiwa pamoja na sisi tumekushukuru na tunalitukuza jina lako.
Utusamehe Yesu, utusamehe Yesu.
Roho wa Bwana akatusaidie,
Unasema sisi wote tumekutenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu.
tunarudi kwako.
Mungu, tunaitisha msamaha, tunaitisha rehema zako, tunaitisha utakaso.
Roho
Acha Mungu kaingie ndani mwetu. Yesu, ingia ndani mwetu.
katika jina la Yesu.
Yesu, ingia ndani mwetu, ukatende mapenzi yako, ukatende mapenzi yako, ukatende mapenzi yako.
Bwana wewe
Katika kitabu chako cha Joeli ambao unasema na tukurudie, na hata sasa tukurudie, na hata sasa tukurudie.
thank our Father.
Hatungoji kurudi kesho, hatungoji kurudi kesho kutwa, lakini tunarudi sasa Mungu, wakati ambapo neno lako limeshuka, tunarudi sasa Ebeneza, tunakurudia wewe, tunakurudia wewe Mungu wetu.
Bwana we worship you. Asante kwa rehema, asante kwa rehema Lord.
Asante.